Asante. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, tumefika salama jijini Dar es Salaam tukitokea Mbeya. Hilo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa tuko kwenye maandalizi ya mchezo wetu dhidi ya Azam kesho. Na leo asubuhi tumefanya mazoezi ya mwisho kuangalia hali ya wachezaji wetu ikoje. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wetu wote tuliosafiri nao kuja kwenye mchezo huo wako vizuri na wanaendelea vizuri. Cha msingi ni kusubiri hiyo kesho wanaamkaje ili tuone namna gani tunazipata hizo pointi tatu kesho.
Asante mwalimu, nakaribisha maswali. Mwalimu, unadhani labda ni sehemu gani ambayo mnaenda kuichezea kwa tahadhari kuelekea mchezo wa kesho?
Kwanza tunawaheshimu Azam, ni timu nzuri, timu nzuri kwa maana hivi karibuni wamekuwa na mwendelezo mzuri na performance nzuri, lakini pia na sisi tunajiamini na waamini wachezaji wetu kwa maana wanaweza wakatupa matokeo hapo kesho, lakini tunaingia kwa tahadhari kwa maana hiyo. Tunajua utakuwa ni mchezo mgumu, sio mwepesi kama tunavyofikiria, lakini utakuwa ni mchezo wa ushindani, na sisi tunaamini the way tulivyoandaa wachezaji wetu tutapata matokeo inshallah.
Kuna maswali?
Kocha habari za leo, lakini pia kocha, shughuli kipindi inaanza ligi kuu soka Tanzania Bara ilianza vizuri Mbeya City, lakini kwa hivi karibuni kidogo matokeo yamekuwa si hayo. Hata kwenye mchezo wa mwisho wa dabi dhidi ya Prisons mkapoteza. Ninyi kama benchi la ufundi mnaanza kuhisi hiyo pressure sasa kuja kwenye ligi kuelekea pia kwenye mchezo dhidi ya Azam FC?
Nafikiri sisi kama benchi la ufundi pamoja na wachezaji wetu tunajua hii ni ligi, ligi na ushindani na timu zinabadilika kadri ligi inavyoendelea. Kwa hiyo sisi tunajua hiyo ni changamoto kwetu, lakini hatuangalii tumetoka wapi, tunaangalia tulipo na tunataka kwenda wapi. Hilo ndio la msingi. Kwa hiyo tumewaandaa wachezaji wetu kisaikolojia, tuone namna gani tunaenda huko tunakokutaka, kwa maana ya performance nzuri, lakini na kupata matokeo endelevu.
Swali?
Mwalimu, Mbeya City inashika nafasi ya 10 kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania Bara, sio sehemu salama sana. Mzunguko wa pili tayari umeshaanza wa ligi na kesho mnacheza dhidi ya Azam FC, mchezo mgumu kweli kweli. Nataka kufahamu mmejipanga vipi kama Mbeya City kwa namna ambavyo mmeanza ligi kuu vizuri msimu huu, mmejipanga vipi kwa ajili ya kuhakikisha mnatoka pale chini na kwenda kwenye nafasi za juu?
Nafikiri nimezungumza awali, hii ni ligi na ushindani, timu zinajiandaa. Huwezi moja kwa moja ukaenda ukasema unapata matokeo, lakini sisi kama Mbeya City tunajiandaa kwa maana ya kupata matokeo. Ni kweli tulianza vizuri, lakini hapa katikati mwenendo haukuwa mzuri. Ndio maana ya ligi. Huwezi ukapata matokeo mechi mfululizo. Ndio maana inakuwa ni unbeaten, inakuwa kidogo ina historia. Kwetu sisi ni changamoto. Tumejiandaa kwa maana kuongea na wachezaji wetu kuona wapi hapa tulipo sio pazuri sana kama ulivyozungumza, lakini tunataka tutoke sasa hapa. Raundi ya pili kila timu imejiandaa kwa maana ya ushindani. Ni raundi ya lala salama, na sisi tunalijua hilo na wachezaji wetu wanalijua hilo. Kwa hiyo nafikiri mikakati yetu sasa ni kuanza na mechi ya kesho, tuone namna gani tunaanza ili tuendelee kupata matokeo.
Coach, leo mlipoteza kwenye dabi yenu ya Mbeya, lakini pia Azam walipoteza juzi na dabi. Nafikiri kesho kutakuwa na mchezo wa aina gani kati ya Mbeya City na Azam?
Nafikiri utakuwa ni mchezo mzuri, utakuwa mchezo mzuri, lakini utakuwa mchezo mgumu kwa maana timu zote tunazoenda kukutana nazo, tunazoenda kukutana kesho zimepoteza kwenye michezo ya awali kama ulivyosema. Kibaya zaidi na kizuri zaidi, sisi kwetu tulipoteza dabi. Ilikuwa sio nzuri kwetu. Kwa hiyo tumejifunza. Ili kurudisha imani ya washabiki wetu tunataka mechi ya kesho angalau tupate pointi tatu, na naamini wachezaji wetu tunawaamini na tulivyowaandaa inshallah tutapata pointi tatu.
Asante sana. Mwenzako, jahazi unaliokoa vipi ili kupata alama tatu pamoja na wapenzi wa soka wa NBC Premier League kufurahia mchezo wa kesho?
Kiujumla sisi kama wachezaji tuko sawasawa mpaka sasa hivi. Tunajua nafasi ambayo tupo, hatuko sehemu nzuri wala salama na hatustahili kuwepo pale kutokana na ubora wa kikosi chetu. Kwa kuwa tulianza vizuri pia, lakini tuna mchezo Kesho ambao tunakutana na Azam, sisi kama wachezaji kwetu sisi tunachukulia kwa umuhimu mkubwa sana mchezo huo, kwa sababu ni mchezo ambao sisi tunauhitaji tuweze kupata matokeo ili at least tuweze kugain momentum ambayo tulikuwa tumeanza nayo. Tunajua mchezo utakuwa ni mgumu sana kutokana na ubora wa kikosi cha Azam na mazingira yaliyopo. Tumetoka kufungwa mchezo, kwa hiyo tunahitaji kurudisha confidence yetu ya mashabiki pia na wapenda soka na wanaoipenda Mbeya City. Mwalimu kamaliza kazi yake baada tu ya mchezo wa Prison, tulianza kuicheza mechi ya Azam. Kwa hiyo kilichobaki ni sisi wachezaji kwenda kuhakikisha tunaweza kukamilisha zile asilimia kadhaa ambazo zimebaki. Mwalimu kishatupatia game plan namna gani ambavyo tunapaswa kwenda kucheza, tuweze kutumia makosa au madhaifu ya Azam kuweza kuwaadhibu, lakini pia tuweze kujidhatiti na ule ubora wa Azam usiweze kutuathiri.
Asante sana nahodha. Kuna mwenye swali? Karibu.
Mkono umekuwa nahodha wa Mbeya City, lakini pia umeishi michezo kadhaa. Msimu uliopita uliamua mchezo kati ya Simba dhidi ya Mbeya City, ndio goli lako lilikuwa. Wewe na experience yako yote ya kucheza viwanja vikubwa na matokeo makubwa, unaiongoza kesho jana Mbeya City, nafasi yako sasa katika kuhakikisha kwamba unaiongoza kikosi pia na mnapata matokeo kesho. Wewe kama wewe utakuwa
Binafsi katika timu lazima senior player wawepo kuweza kuongoza kikosi, lakini tuna historia nao Azam, japokuwa mara nyingi historia huwa haichezwi, lakini walitufunga raundi ya kwanza. So kwa this time around sisi kama senior players au nikiwa kama captain tushazungumza, that's why nimesema awali tumeanza kuicheza mechi ya Azam mara tu baada ya mchezo wa Prison kumalizika. Kwa hiyo sisi tuko imara na tuko sawa sawa, na wachezaji kwa ujumla wako tayari kwa ajili ya mchezo. Hatutaki kufanya daraja tena na Azam waweze kupata pointi 6 katika ligi hii ya msimu huu. Kwa hiyo tunahitaji na tunazitaka sana pointi za mchezo wa kesho dhidi ya Azam.
Swali? Nadhani umeeleweka, lakini zungumza na mashabiki wa Mbeya City.
Kuhusu mashabiki wa Mbeya City na wanaifuatilia Mbeya City na wanaipenda Mbeya City, naomba wawe pamoja na sisi kama siku zote ambavyo wamekuwa pamoja na sisi. Tuna mchezo kesho mkubwa wa muhimu na tunahitaji sana mchezo wa kesho. Tunahitaji support yao kama siku zote ambavyo wanahitaji kusupport. Tunawaalika na tunawaomba waendelee kutuombea, wawe pamoja na sisi. Tutawawakilisha vizuri na tunaamini tutapatia furaha ya matokeo mazuri ya pointi 3 katika mchezo wa kesho.
Asante sana.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Ah, sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibateni.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe wewe.